Al rezar a Dios siguiendo a Jesús, nos unimos como hermanos con los que rezan siguiendo otras culturas, otras tradiciones y otras creencias. Somos hermanos que oramos.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii umegawanyika katika sura nane. Sura ya kwanza ni wingu jeusi limetanda duniani. Hapa anagusia magonjwa jamii na changamoto zake katika ulimwengu mamboleo. Sura ya pili ni kuhusu wageni njiani. Msamaria mwema anawekwa mbele ya walimwengu kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo kwa maskini. Sura ya tatu ni kuhusu muono wa ulimwengu wazi. Sehemu hii inajikita zaidi katika maisha ya kiroho, mshikamano wa kidugu, utu, heshima na haki msingi za binadamu. Katika sura ya nne, Baba Mtakatifu anaangalia moyo uliofungukia ulimwengu wote. Hapa changamoto ya wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani, utawala bora, ushirikiano na mshikamano katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ni mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele cha pekee. Sura ya tano ni kuhusu siasa safi zaidi kwa ajili ya huduma kwa jamii, maendeleo, ustawi na mafao ya wengi, utu, haki msingi za binadamu na umuhimu wa kufanya mageuzi makubwa kwenye Umoja wa Mataifa ili kweli uweze kuwa ni familia ya mataifa. Baba Mtakatifu katika sura ya sita anajielekeza zaidi katika mchakato wa majadiliano na urafiki ili kujenga sanaa ya watu kukutana. Katika sura ya saba Baba Mtakatifu anapembua kuhusu makutano yaliyopyaishwa ili kujenga misingi ya haki na amani, msamaha kwa kuondokana na dhana ya vita ya haki na halali ambayo kwa sasa imepitwa na wakati, kama ilivyo pia kwa adhabu ya kifo, kwani inakwenda kinyume cha haki msingi za binadamu, utakatifu na zawadi ya maisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anapinga kwa nguvu zote utamaduni wa kifo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sura ya nane inakita maudhui yake katika dini na udugu, umuhimu wa dini kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu, na kwamba kanisa litaendelea kujizatiti katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu kwa kuzingatia kanuni msingi za kiinjili. Mwishoni mwa waraka huu wa kitume, Baba Mtakatifu anagusia mambo msingi yanayofumbatwa katika hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu iliyotiwa mkwaju kati yake na Dr. Hamadi Ali Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al-Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri, hapo tarehe 4 Februari 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Januari 2021 kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, anapenda kukita ujumbe wake katika udugu wa kibinadamu. Watu wote wanahamasishwa kujielekeza zaidi katika huduma ya udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kutoka katika dini, tamaduni na imani mbalimbali kurejea tena katika mambo msingi, yaani upendo kwa jirani. Huu ni ujumbe unaopania kukabiliana changamoto mamboleo ambazo zinaikabili familia ya binadamu. Hizi ni changamoto zinazoweza kupatiwa ufumbuzi ikiwa kama watu watajenga umoja na mshikamano kwa kutambua kwamba wao ni ndugu wa moja licha ya tofauti zao msingi za kiimani, kitamaduni na kimapokeo. Jumuiya ya mwanadamu inaweza kujenga jamii inayoshikamana au vinginevyo kesho ya mwanadamu itakuwa mashakani. Dini na madhehebu mbalimbali duniani yanayo dhamana ya ujenzi wa madaraja yanayowakutanisha watu na tamaduni zao. Watu wote wanapaswa kutambua kwamba wao ni watoto wa baba mmoja na kamwe wao si watoto yatima. Kumbe wanaweza kuishi kwa amani. Tofauti za kidini, kiimani na kimapokeo kamwe zisiwe ni sababu ya kushindwa kufikia utamaduni wa watu kukutana, kwa sababu wote ni ndugu wa moja wanaosali. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anakazia umuhimu wa fadhila ya imani kwa kutambua kwamba kwa Wakristo utu, heshima na haki msingi za binadamu zinapata chanzo chake kutoka katika Injili ya Kristo Yesu, changamoto na mwaliko kwa waamini kuchuchumilia na kuambata mambo msingi katika imani, yaani uchaji kwa Mwenyezi Mungu na upendo kwa jirani. Waamini wa dini mbalimbali duniani wanaweza kuwa na vyanzo vyao vingine, lakini kwa Wakristo utu na udugu wa kibinadamu umesimikwa katika Injili ya Kristo Yesu. Kwa upande wake, Padri Frederiki Fornose, mkurugenzi wa mtandao wa utume wa sala kimataifa, anapenda kukazia nia za Baba Mtakatifu Francisko kwa mwezi Januari 2021 kwa kutambua madhara makubwa yaliyosababishwa na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, hasa katika mfumo wa sekta ya afya duniani na katika masuala ya kijamii na kiuchumi.
Nia ya Baba Mtakatifu Francisko inawawezesha watu kuchukuliana kama ndugu wamoja kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa haki, amani na maridhiano kati ya watu. Dhamana na wajibu wa dini na madhehebu mbalimbali ni kubwa sana katika mchakato huu. Baba Mtakatifu amefanya rejea katika hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu iliyotiwa mkwaju tarehe 4 Februari 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Sura ya 8 ya hati hii inakita maudhui yake katika dini na udugu, umuhimu wa dini kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu, na kwamba kanisa litaendelea kujizatiti katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu kwa kuzingatia kanuni msingi za kiinjili. Waamini wa dini mbalimbali wanahimizwa kuheshimiana, kwani wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na kwa hiyo ni watoto wateule wa Mwenyezi Mungu. Mtazamo huu utasaidia kwa kiasi kikubwa katika mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu kwa kulinda haki ndani ya jamii. Binadamu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu wana haki, wajibu na utu sawa, na wanahimizwa kuishi pamoja kama ndugu wamoja katika nyumba ya wote. Kimsingi, udugu wa kibinadamu na heshimu na kuthamini tofauti mbalimbali zinazojitokeza kati yao kama mtindo wa maisha ya ufalme wa Mungu. Kutoka studio za Radio Vatikani, katika udugu wa kibinadamu ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Upendo uwe kati yenu, upendo uwe ndani yenu, upendo uwe kati yenu,